Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo amezindua soko la madini wilayani Longido ikiwa ni sehemu ya maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Gambo amesema sifa zinazopelekea uwepo wa soko la madini ni uwepo wa usalama wa uhakika, uwepo wa uhamiaji, uwepo wa benki, uwepo wa TRA pamoja na maafisa wa madini. Aidha, Mheshimiwa Gambo amesema soko hilo la madini la Namanga wilayani Longido litaondoa adha mbalimbali kwa wafanyabiashara wa madini ikiwemo ile ya utapeli, utoroshwaji wa madini pamoja na ujanja ujanja.
Lazima iwe ni sehemu yenye usalama wa uhakika. Hapa kuna usalama wa uhakika, maana kuna kituo cha polisi kabambe kama wewe wanasema RPC. Lakini pia biashara hii, kwa sababu ni biashara ambayo inafanywa na watu wa mataifa mbalimbali, sio wa Tanzania peke yake, lazima pia tuwe na watu wa uhamiaji ambao kazi yao ni kuhakikisha, je, watu wote wanaokuja kununua madini wameingia kwa mujibu wa sheria, wanatambulika kwa sheria za nchi, ili wafanya biashara hizo wawe ni wafanya biashara halali. Lakini zoezi hili ili liwe na maana, lazima tuwe na maafisa madini ambao wao ndio wenye uwezo wa kuanzisha mchakato wa biashara nzima ya kuuza madini.
Sambamba na hayo pia Mheshimiwa Gambo amewasihi wafanyabiashara wa madini mkoani Arusha pale wanapokutana na changamoto mbalimbali katika soko hilo wawasiliane na ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi yake mkuu wa mkoa pamoja na ofisi zote za serikali. Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Longido Mheshimiwa Frank Mwaisumbe amemshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli kwa kusikiliza kero za wafanyabiashara wa madini na kuwaondolea tozo mbalimbali zilizokuwa kero kwa wafanyabiashara hao.
Shukrani zangu za pili ni kwa Mheshimiwa Rais ambaye ni rais wa wanyonge na ni rais anayesikiliza. Amesikiliza kwa muda mrefu kilio cha watu wanaohusika na wadau mbalimbali wa madini, hasa wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, na ndipo akaweza kuondoa hizo tozo na kodi ambazo zilikuwa ni bugdha au ilikuwa ni kikwazo katika ufanyaji kazi katika mambo ya biashara.
Sambamba na hayo pia Mwaisumbe amewataka wafanyabiashara hao kulitumia soko hilo na kuwa si maagizo na soko hilo na wala sio la serikali. Naye mwenyekiti wa taifa wa wachimbaji wa madini Bwana Salama Rea amempongeza Rais Dr. Magufuli kwa kuhakikisha mabadiliko ya mswada ya mabadiliko ya ongezeko ya thamani pamoja na kodi ya zuio kufutwa.
Mabadiliko ya mswada sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, zuio, kodi ya zuio limefanyiwa kazi na Bunge, na yeye hakuchukua muda akawa amesaini ili ziweze kuondoka hizo kero, na lengo ni kumhamasisha mchimbaji wa madini aweze kuuza madini yake kwenye soko ili kuweza kudhibiti ulanguzi na utoroshwaji.
Pia kaimu afisa madini mkoa wa Arusha Bwana Robert Eliki ameeleza sababu za uwepo wa soko la madini kuwa ni kumrahisishia mwananchi kupata huduma hiyo karibu pamoja na kuondoa ujanja ujanja uliokuwa ukijitokeza katika kazi hiyo.
Ili soko la madini kwanza lipo kisheria kabisa, sura namba 123 kifungu namba 27C. Madhumuni hasa ya haya masoko ni kumrahisishia mwananchi apate huduma yake ya kuuza madini yake karibu.
Soko la madini lililopo mkoani Arusha wilayani Longido eneo la Namanga litaongeza mapato hasa kwa wilaya ya Longido pamoja na mkoa wa Arusha. Hivyo basi wafanyabiashara wote wa madini wanakaribishwa katika soko hilo, ikiwa Arusha ni kitovu cha biashara ya madini pamoja na utalii. Na kusiendelea kusubscribe YouTube channel yetu Kismaty TV, Instagram Kismaty TV. Jina langu ni Flora Lugongo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.